Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. We are here in front of you to translate some verses of Surah Luqman.
Tupo hapa mbele yenu kuja kutafsiri baadhi ya aya za Suratul Luqman.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Najikinga kwa Allah kutokana na shetani aliyelaaniwa.
Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'adhim.
Na Luqman alipoambia mwanaye kwa kumpa mawaidha, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, kwani hakika ushirikina ni dhulma iliyo kubwa.
Wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir.
Na tunahusia mtu kwa mzazi wake. Mama yake amechukua mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu na kumwachisha ziwa baada ya miaka miwili.
Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufan wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun.
Na kama kikulazimisha juu ya kunishirikisha mimi kwa mambo ambayo huna elimu nayo, basi usiwatii, lakini kaa nao kwa duniani, nawe shike njia naelekea kwangu, na nitawaambia matendo mliokuwa mkiyatenda.
Ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin min khardal fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ard ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir.
Ewe mwanangu, kwa hakika jambo lolote likawa na uzito wa chembe ya haradali, likawa ndani ya jabali au mbinguni au katika ardhi, Mwenyezi Mungu atalileta bila shaka. Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa mambo yaliyofichikana.
Ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmil umur.
Ewe mwanangu, simamisha sala, uamrishe mema, ukataze mabaya, usubiri juu yanayokupata. Hayo ni katika mambo ya kuazimiwa.
Wala tusaghir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi marha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur.
Wala usiwabeue watu, wala usitembee katika nchi kwa maringo. Hakika Mwenyezi Mungu hampendi kila anayejivuna.
Waqsid fi mashyika waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul hamir.
Na ushike mwendo wa katikati na uteremshe sauti yako. Hakika sauti mbaya bila shaka ni sauti ya punda.
Hapa tunajifunza mambo mengi katika aya hizi. Jambo la kwanza, tushirikishe Allah. Jambo la pili, sisi sote tutakufa na turudi tena kwa Allah. Jambo la tatu, tusimamishe swala. Jambo la nne, tuamrishe mema na tukataze mabaya. Jambo la tano, tuwe na subra. Jambo la sita, tusiwadharau watu. Jambo la saba, tusiwe na maringo na tusiwe majivuno, kwani Allah hapendi wanaojivuna. Jambo la nane, tukiongea naye tusiongee kwa kiburi na kwa sauti kubwa. Thank you for listening and goodbye.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir.